Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupa. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kwenda vizuri, ligi yetu inazidi kukua kwa kasi, yani kasi ya ajabu, na kiukweli miongoni mwa ligi ambazo kiukweli katika Afrika ambazo zinaonekana zina uwezo wa kukua vizuri ni ligi ya Tanzania, na hilo linathibitishwa kwa matokeo ambayo vilabu vyetu vinayapata. Pia timu yetu ya taifa ya Tanzania imezidi kupata matokeo mazuri, na kama unavyojua timu ya Tanzania ndio timu pekee ambayo inajumuisha wachezaji wengi sana wanaocheza katika ligi ya ndani. Hata kule AFCON tulikocheza ligi yetu ilikuwa ni miongoni kati ya ligi tatu, yani ukiachana na ligi ya Misri, ligi ya Tanzania pia ilikuwa ni miongoni mwa ligi tatu bora Afrika ambazo zimetoa wachezaji wengi katika AFCON 2019 iliyochezeka kule Misri na timu ya Algeria kuibuka ushindi. Naam, tukiachana na hizo story ni kwamba tukija katika moja moja za hapa na pale katika vilabu vyetu vikonge vya Tanzania, hapa tunaongelea Simba na Yanga, ni kwamba katika mitaa ya Jangwani chini ya Charles Boniface Mkwasa Master, ni kwamba kumetokea na sintofahamu ambayo imeleta taharuki miongoni mwa mashabiki wa timu hiyo ya Yanga baada ya Charles Boniface Mkwasa kutoa listi kamili ya wachezaji ambao wanaachwa wote msimu huu na timu ya Yanga, na amesema kabisa kwamba anawaacha katika hili dirisha dogo la Januari. Naam, miongoni mwa wachezaji hao ambao wametajwa kwamba hawana msaada mkubwa sana katika klabu ya Yanga, mmoja wapo ni mchezaji Juma Balinya wa Uganda. Kama unavyojua ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mazuri sana katika ligi kuu ya nchini Uganda kabla ya kusajiliwa na Yanga, lakini alipokuja Yanga matokeo makubwa aliyoyafanya ni pale Yanga ilivyoitoa Township Rollers kwa goli 1-0. Goli la free kick lilifungwa na Juma Balinya, lakini baada ya hapo hatujasikia makali yoyote ya Juma Balinya. Naam, hizo ndo sababu ambazo amezitoa Charles Boniface Mkwasa Master. Pia ukija wachezaji wengine kama Isa Bigirimana Mrundi huyu ambaye kiukweli alikuja kwa mbwembwe, lakini hajaonesha kabisa makeke makubwa kabisa ya kuifanya afanye vizuri katika klabu ya Yanga. Naam, ukija na wachezaji wengine ambao wametangazwa kwamba wanaweza wakaachwa ni hasa ni wale wachezaji sana wa kimataifa, wachezaji wa kimataifa. Maybe Karengo na yeye amewekwa katika listi kwamba ataondolewa msimu huu, yani dirisha dogo, hatotakiwa kuendelea kuwepo katika klabu ya Yanga. Naam, na pia aliweza kudokeza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wazao ambao umri kidogo umeenda, pamoja na kwamba wanafanya vizuri, lakini timu ya Yanga inahitaji sana mabadiliko. Naam, akiongelea wachezaji kama Mrisho Ngassa Anko, na ametoa sababu kwa nini Mrisho Ngassa hawezi kuongezewa mkataba wake tena na Yanga. Kama unavyojua Mrisho Ngassa mkataba wake na Yanga unaisha mwishoni mwa msimu huu, na hivyo kutemwa kwake itakuwa ni jambo la kawaida tu, kwani umri umeenda na ameshaichezea Yanga japo kiwango chake ni kikubwa, lakini sababu alizozitoa Charles Boniface Mkwasa Master ni kwamba Mrisho Ngassa, Yanga inahitaji damu changa. Yanga inahitaji damu changa ambazo zina uwezo wa kupambana. Yanga ni timu ambayo inawataka wachezaji wapambane kwa ajili ya kupigania klabu yao. Naam, pia miongoni mwa wachezaji ambao amesema wanaweza kaachwa ni yule Dante. Kama unavyojua Dante ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakula mshahara tu wa bure katika klabu ya Yanga na hawaitumikii timu hiyo, hivyo mwisho mwa msimu huu wataachwa free. Charles Boniface Mkwasa Master ameweza kuzungumza hayo mambo. Pia amelitolea ufafanuzi swala lililoleta mtafaruku kwamba baadhi ya vyombo vya habari vya mitandao ya kijamii viliweza kuripoti kwamba mkongwe Kevin Patrick Yondani naye anaweza akatemwa katika klabu ya Yanga. Naam, Charles Boniface Mkwasa akizungumzia hilo aliweza kusema kabisa kwamba mkongwe huyo Patrick Yondani Cotton hawezi kutemwa na timu ya Yanga, kwani ni miongoni mwa malejendari ambao kiukweli hata yeye mwenyewe anatamani wasafie katika klabu ya Yanga, kwani wamecheza kwa mapenzi makubwa, wamecheza kwa Viwango vikubwa sana kiasi kwamba mpaka hivi leo Yanga ipo hapo kwa ajili ya wakongwe hawa kama kina Kevin Patrick Yondani Cotton Master. Hiyo ndiyo listi ya wachezaji ambao Charles Boniface Mkwasa ameamua kuwaachia ili waweze kutafuta timu nyingine na Yanga ipate wachezaji wapya watakaoisaidia. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.